Nimeona kuna mkumbavu mjinga ambaye hana akili anaitwa Cleophas Malala,
Eh? Ten.
Kabisa.
mtu ambaye sio Mluya ni Mjaluo, alafu anakuja hapa anaenda kule Uluyani akiongea ati Natembeya ati yeye anatumiwa na NIS na tina Ruto.
Na Ruto.
Mimi nataka kuambia huyo kijana, wewe hakuna siku umesimama Western Region ukaongea Kiluya, my friend. Na mimi nataka kuambia Cleophas Malala, wewe hata kama uko kwa DCP, hakuna chama cha DAP hatujasimamisha mtu yoyote Mount Kenya. Kwa nini DCP iende kusimamisha mtu Western? Ile kitu George Natembeya anasema ni ukweli. Hii maneno ya kudharau sisi kama jamii ya Western, mtakoma my friend. Na huyu Mjaluo tutamtoa mbio. Wacha vile hapa hivi anakimbia kimbia kwa magari akiongea kuhusu George Natembeya. The only person in Western region who will tell us where to vote is one man called George Natembeya. Sasa mimi nataka kuambia Wajaluo, kuna Mjaluo wenyu alipotea siku hizi anajiita yeye ni Mluya. Nenda mchukue mtoto wenyu mumupeleke Nyanza. Kwanza hakuenda akatoa ng'ombe kule Nyanza. Mchukue yeye muende mpe punishment huko. Awachane na Waluya kabisa.
Ng'ombe.
Kila mtu anataka kukua Mluya siku hizi. Kwani nimeona kuna mwingine anajiita Mbwekse Mbwekse, anasema yeye ni Mluya na baba yake ni Mkalenjin.
Sakaja huyo.
Huyu mwingine yeye ni Mjaluo, damu ni ya Wajaluo, anasema yeye ni Mluya.
Na Faruku umesahau.
Mimi nataka kuambia sisi kama jamii ya Magharibi, tafadhalini wacha niwaambie ukweli.
Na Faruk. Oh.
Watu wametuchezea kwa muda mrefu. Sasa saa hii George Natembeya anajaribu kutengeneza Western, ati kuna chama ingine ya ukabila ati inajiita DCP, ati inataka kukuja kuanza, ati inataka kuanza, ati na, wewe wacha niongee bwana.
Wewe. My friend.
Ati ile chama ya Mount Kenya ati wanataka kumalizia ukabila yao kule Western Region.
Hatuwezi kubali.
Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, mimi nakuheshimu, lakini kama utatuma Cleophas Malala kumtusi George Natembeya, haki ya Mungu nakuambia Riggy G, utajua kwa umbwa ni nje.
Hatuwezi kubali. Onya kwa Gachagua.
Hapo sikupembelezi.
Onya.
Mimi nataka kuambia Cleophas Malala, kama umetumwa na Riggy
Anachafua sasa hivi mdosi.
Wanjala, Wanjala.
G kukuja kuchafua George Natembeya, haki ya Mungu na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo chama yenu ya ukabila hiyo inajiita sijui DCP, mimi nataka kukuambia tutaifukuza, itabaki huko Mount Kenya.
Time. 8 minutes. Wacha ongea
Kabisa.
Kenya hana nafasi.
Hatutakubali mtu yoyote kumuguza His Excellency Right Honorable George Natembeya.
Mount Kenya ni Jubilee. The six.
Huyo ndio the sixth president of Republic of Kenya.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Hata saa hii, hata saa hii, hata saa hii hawa Wajaluo wote baba yao ni George Natembeya.
Hapo sawa. DCP. Hapo sawa.
Hey, wote wote baba yao ni George Natembeya.
Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa.
Sasa nimeona mtu mwingine huku ati baba yake ni Mkikuyu, baba yake ni Mkikuyu, ako kule Ichaweri anaongeanga Kikuyu akisema vile watu wake wananyanyaswa.
Mkutano yako hapo.
Saa hii naona ati ametuma Cleophas Malala kumtusi George Natembeya kule Kakamega.
Ashindwe.
Mimi nataka kuambia ama jamaa, wewe kwanza Cleophas, tunajua kwanza we huyu mjamaa hajaitairiwa, si ni ukweli? Huyu lazima tutamtairi. Kama anatafuta vita ya George Natembeya tumeamusha. Hatutakubali mtu yoyote ambaye sio wa jamii yetu kumdisrespect George Natembeya. Is the only person that is going to give us a direction.
Maliza bwana.
Nikimalizia, mimi nataka kuambia kuna watu hapa ati wanasema wanataka kukua magavana hapa Nairobi. Hii Nairobi hatuwezi kupea kijana wa miaka 30. Atakuja kuharibu Nairobi, atakuja kuharibu Nairobi. Tumejaribu wa Bwekse, maendeleo yake ni Bwekse.
Tetea majani.
Hii Nairobi inataka mwanaume ambaye ako na akili, mwanaume ambaye ako na experience, mwanaume ambaye amejua Nairobi mzuri, ameisoma, na huyo ni incoming governor.
Anaitwa nani?